Gasto Online TV inakuletea historia ya Steven Kanumba. Usisahau kusubscribe, like na kucomment. Steven Charles Kanumba alizaliwa tarehe 8 Januari 1984 mkoani Shinyanga. Alikuwa msanii wa maigizo na filamu kutoka nchini Tanzania. Baba yake alikuwa anaitwa Charles Kanumba na mama yake aliitwa Flora Mtegoa. Alikuwa ana uwezo wa kuongea lugha tatu: Kiswahili, Kisukuma na Kiingereza. Ni mmoja wa wasanii wa kwanza kufanya kazi nje ya nchi na kuvutia wasanii wa nje kuja kuigiza nchini Tanzania, hasa waliokuwa wa Nigeria kama vile Mercy Johnson, Manuel Francis, Nkulu Sevanus, Ramsey Nouah na wengineo. Kanumba pia ameweza kuwaleta waongozaji wa filamu kadha wa Nigeria nchini. Steven alianza elimu yake ya msingi katika shule ya Bugui Primary School na aliendelea na elimu ya sekondari katika shule iliyoitwa Mwadui Secondary School na baadaye alihamishwa Kosa Mission Secondary School. Alijiunga na kidato cha tano na cha sita katika shule ya sekondari Jitegemee iliyoko Dar es Salaam. Kanumba ameanza shughuli za kuigiza miaka mingi kwenye miaka 1990 ambapo alianza kufahamika zaidi mwaka 2002 mara tu baada ya kujiunga na kundi la sanaa ya maigizo maarufu kama Kaole Sanaa Group lililopo Bagamoyo. Alijibebea umaarufu mkubwa nchini Tanzania na alikuwa kipenzi cha wengi na alikubalika karibu nchi zote za Afrika Mashariki na Maziwa Makuu. Aliweza kutangaza sanaa nchi za Afrika Magharibi ikiwa Nigeria, na pia Wanigeria walipendezewa na uigizaji wake, hivyo kushirikiana pamoja naye katika filamu kadha wa kadha. Filamu ambayo aliwahi kuigiza ni That Lagos pamoja na She Is My Sister. Kanumba alifariki baada ya kupata jeraha kwenye ubongo, ambapo jeraha hilo lilisababishwa baada ya kupata pigo kichwani. Tarehe 7 mwezi wa 4 2012 ilisemekana alikuwa na rafiki yake wa kike anayeitwa Elizabeth Michael anayefahamika kama Lulu, ambaye alikuwa na miaka 18 kipindi hicho, lakini rafiki yake huyo alikanusha kuhusika na kifo cha Kanumba. Kanumba alipelekwa hospitali ya taifa Muhimbili akiwa mahututi, ambapo baada ya vipimo madaktari walithibitisha kwamba kifo chake kilitokana na jeraha kwenye ubongo kumsababishia kukosa pumzi na kufa hapo hapo. Mwaka 2017 Lulu alituhumiwa kwa kuhusika na kifo cha Steven Kanumba bila kukusudia na alipewa adhabu ya kufungwa miaka 2. Hukumu yake ilibadilishwa na kufanya huduma za kijamii. Aliachiwa jela baada ya kifungo cha mwaka mmoja. Msiba wake ulihudhuriwa na watu takribani 30,000 akiwemo Mheshimiwa Mama Salma Kikwete. Alizikwa katika makaburi ya Kinondoni. Baadhi ya movie zake kuna Love and Power ambayo aliitoa 2013 akiwa na Irene Paulo na Pacho Mwamba, filamu ya mwisho ya Kanumba. Ndoa Yangu ya 2012 akiwa na Jacqueline Wolper na Pacho Mwamba. Because of You akiwa na Rose Ndauka na Grace Mapunda. Alafu kuna nyingine ya 2010 Young Billionaire, kuna She Is My Sister 2010, Kuna Uncle JJ 2010, kuna Offside 2010, kuna Crazy Love, kuna Shauku, hizo zote ni movie zake. Kuna Oprah, hizo zote ni movie zake. Kuna Penina, kuna Ulingo, kuna Riziki, kuna Sikitiko Langu. Hizo ni movie zake baadhi. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment chaneli yako pendwa ya Gasto Online TV.